Kwa sababu I'm planning to kill it. Yeah, and I'm going on set on, I think tomorrow. I'm starting shoot to Tanzania, by the way. Okay, tuongeeni kitu kilichonileta. Kilichonileta ni kwamba, guys, I have to tell you this. Mimi, I don't know if it's my mind or it's Mimi, I never be on anyone's side. I don't choose sides. I'm not even on my side. I don't even love myself like I love you guys. I love you so much. That's why I'm always on your knees. I'm always on you. Nafanya vitu niwalitishe nyinyi kunguru wa blue ambayo hamjawahi kuni appreciate. But what I want to say is, nyie hamuoni kama, let's say Nigeria, there's Tunde Nut, kuna Instablog Niger, kuna social. Tukiongelea pia Tanzania, miaka 3, 4, 6, 5 iliyopita nyuma, kulikuwa kuna watu wasipojipanga. Mange Kimambi, kulikuwa kuna Shedlum TZ, kulikuwa kuna watu ambao they'll make sure you hustle harder to make your life better. They'll make sure to make sure wewe unalinda brand yako ili wasipate mabaya yako. But nowadays, nikitoa filter mama ndo nilivyo. Ngoja kwanza. M E U No. Okay, let's talk about with the filter. I can't deal with myself sometimes. Me too, I scare. Najiogopa, naona kama natisha. Hawa watu ni watu ambao walikuwa wanatujua sana na they never want be public or they know us, okay? But mimi najua niko nchi ya nje, kwa naona kama bado haziendi, bado imebaki tu ARISTOTE, sijui kafungwa, sijui hayuko Instagram. Oh, I feel bad for him. I don't know why. I just feel bad then. Kwa sababu mtu anapokosea anajijua, hajui kama anakosea. ARISTOTE ni kama mimi. Mimi na ARISTOTE ni baba mmoja mama mmoja. Sijifanya nimemsemanga. Mimi naye hatutofautiani hata robo, ni maropokaji, mauaji. Tunaongea vitu ambavyo tufikiri mara mbili. Kwanza unashuhudia kumwambia fikiri kabla ya kutenda. Ile kauli je kufanya kazi kwenye maisha yetu. Ya kufikiria ndio tutende. Tunatendaga tu afu baadaye tunafikiria mama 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 nimechoma tu. Ui, mabetri yalipuka mama. Sitaweza. So what I want to say is Tanzania, we need that motivation. Sometimes Insta is very boring. Kuna muda Insta inaboa. Watu hawataradi, watu hawako pambe bibi, watu hawachangamki, watu hawaposti. Kila mtu anaposti kwa Masaki, mwingine yuko Dubai. Yeah, sisi tutaki location zenu. Tutaka kujua bwana wako amekula, tutaka kujua mtoto wako anaishije, tutaka kujua mimi GIGY MONEY Liwigi nimetoa wapi. So hivyo vitu haviwezi kuja tu by miracle. Hamna mtu atajitangaza mimi sina hela. Hata mimi hapa mimi naambia kwa mimi tu naweza kuongeza na confidence nilozaliwa nao huko chooni. Ikogi tu kwenye kichwa hapa, mende wengi. Kwa naweza kusema jamani mimi sina hela. Sina shaba. Lakini kuna watu hawajaumbiwa kuongea ukweli wa maisha yao, they can't express their self. Mimi naona kama ile swala la ARISTOTE alipokuja kuongea kuhusu WEMA, sawa, amemharibu, amemkera, lakini imesaidia mashabiki kuchangia. Mimi sasa hivi hapa niumwe ndo nitachangiwa. Na mpaka waone nimekonda mifupa na fanana na mwili. Yaani waone mfupa na fanana na ule mjitu wa Portable. Ndo atanichangia. Lakini tu nyinyi wa Tanzania mumchangie mtu gari maisha haya. Kwa hiyo mimi naona kama in other side kumuinsult mtu ni kumpeleka mtu kwenye mafanikio. Ama mambo ya kupelekana polisi kuharibiana future. Mtu alikuwa hata hajui ataenda polisi. Alikuwa anaongea zake na Kalima Story TV. Sasa back to the point. Honest, mimi napenda haya mambo. Napenda, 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 napenda. Napenda, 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 napenda. Mimi nampenda WEMA sana. Yaani nikisema katika mastaa wa kike, nampenda yule, nimeweza kumfuatilia shule. Nilianza kabla kumuongelea vizuri, nilikuwa namuongelea vibaya za ARISTOTE, guys. Hivi nani anataka atamuongelea? Yaani wewe unataka kutrend umuongelee nani? Ingekuwa ni kutrend ashaenda na Irene Uwoya huko, kanywa mweti kawa wameogeshana, wamemwagiana. Aje ameona haja trend, amuongelee nani? Amuongelee WEMA. Lakini kuna muda maybe WEMA hakuwa tayari kuongelewa. Hakuwa tayari kuwa kwenye midomo ya watu kwa sababu alikuwa anajaribu kucover jina lake na kutengeneza maisha yake in private. Guys, I'm not trying to be insulting au I'm not trying to be a judge. Mimi naongea nachokifikiri. Mimi nafikiria kuna muda mpaka maisha yenu yanawaza. Kwa hiyo unaona kabisa yeye mwenzetu ARISTOTE kakangu alikuwa anawaza trending, hakuwaza kwamba eti atamchafua nyinyi mumchukulie hivyo. Lakini deep down yeye dada yangu mimi hakuipokea vizuri na hakuipenda. This is coming to the tunaharibiana maisha guys, tunaharibiana maisha deep down. Dulla Makabila nakupenda pia na unajua mwanangu mimi Mswahili, acha niongee ukweli bro, Kiingereza kinyewe nadanganya tu hapa. Sitaki maneno ya makali. Insta imechangamka sana. Isingekuwa ARISTOTE hata WEMA tusingejua hali yake kama mashabiki. Mimi mwenyewe nimechukua namba director, kisha natuma mchango wangu wa gari. Kiukweli mimi na gari, lakini si kwamba nililipata tu kwa sababu nilizaliwa nalo, no. Nilipata ubalozi wa Soft Plus, wakanisaidia kuwa na gari ambalo nalitunza kuliko wimbo ni jicho langu. Nitoboe jicho, sitoboe gari, taa zangu za gari nitakunyonga.
Dula mwenyewe anajua ameshahenya sana, akaimba utatoa utoi, hajatolewa unatolewa, kanunua Subaru juzi. So haya ni maisha kawaida. Nchi kama Nigeria, when they love someone wanamchangia na ni kawaida. Na ni kawaida kumchangia maarufu wenu. Kama unampenda mtu na unawisha wewe kwenye hadhi fulani, mashabiki wake mko 1000. Nyinyi 1000 mkichanga 1000 1000 tu basi. Sio hata 5000 5000 basi kusema tutachukulia hela zenu za lipstick. Mnaweza kumfanya star wenu akazidi kudumu kwenye nafasi yake. Nyinyi ndio mnafanya mtu akate tamaa, ajifiche, asitake kuonekana. Alafu baadaye anaongeleka vibaya kama hivyo. ARISTOTE anakuja zake, hajamuona Wema muda, hajaona zile pambe za Wema, hajaona kapanda ndege, anaanza kumuongelea. Kwa sababu kuna mtu anamuona pembeni alimzidigi Wema before, sasa hivi yuko juu yeye, kwa anamuona Wema, Uber, Uber. No. Hivi vitu tunaviita, it's a motivation guys, trust me. Wema naamini sasa hivi yuko kwenye stage ambayo anatamani kumnyoosha ARISTOTE vibaya mno. Na kuna watu wanaompenda Wema wako tayari kumnyoosha ARISTOTE vibaya mno kwa sababu amezingua. Lakini hajazingua sana kama tunavyoliweka jamani, mpaka mtu ajitoe Instagram asifanye maisha yake. Ana mke kawa juzi, mimi jana nimelopokwa tu nilipanic. Ila yule binadamu Instagram tunapenda hivyo vitu na tunataka kwa kama tunahitaji, tukishampeleka ARISTOTE mnamtia uoga. Mimi mwenyewe nikwambia ukweli, nishie kujaga pa live, nimepanikishwa, nimemind, nikamtukana Lulu Diva bila sababu, and I wasn't know like I'm doing something bad. Ila nikikwambia kama nina rafiki kuliko Lulu Diva sasa hivi, sijui ni rafiki yangu kinoma noma, na si kwamba sijawahi kumtolea makauli machafu ambayo sikuyafikiria kabla ya kutenda. So tuvae ubinadamu, turudi kwenye common sense, toeni social network na comments jamani. ARISTOTE hajakosea kiasi hicho. Yeye yuko kwenye upande wa shabiki, kamuona star yake alikuwa anamwaminia, hayuko kwenye level ile, amelopokwa. Na kama kalopoka, kufunguliana makesi ni kuharibiana tu, tunajaribia hela. Unajua Wema ametrend jana Nigeria. Watu wanauliza what happened, what happened. Mimi niko huko, watu wanauliza who this girl? Kafanya nini? Nasema yeye kaweza, shoga yangu, kaweza kutrend. Maana hii ndio tunavyomjua Wema bida trend 24/7. Wema trend, sio trend ya Rusa Zuchu tujaiona bado. Wema bida trend 24/7. Wema CCM, Mama Samia trend jamani. Sasa kwa nini mnakuja kumind vitu ambavyo hajaua? Mimi for now, mimi I'm on ARISTOTE side, I'm on Wema side. Lakini as long as Director John umepost unachangisha mchango wa gari, nyinyi mngejuaje kama Wema anapitia hiyo hali kama ARISTOTE hajamchamba? Mngechanga lini? Kwamba mngeenda kumuuliza? Kwa kawaida mnampenda mtu akisha post ile swigi lake na Nicki Minaj kama GIGY Money, mnaamini tuko sawa. Kuna muda tuko sawa, kama mimi siko sawa paka bongo nimeondoka, siko sawa. Naona tu mawingu yanashuka chini yanakaribia kuwa kwenye mchanga. Yaani funike. Naogopa hata kukutana na mashabiki zangu kwamba watawaza Gigi pale anakunywa nini? Serengeti Light, Kesto, Blue Wallis au nini? Hamuelewi mtu anapitia hali gani akishakuwa maarufu. You better learn, you better accept. Kwanza mnapenda hizo pambe. ARISTOTE bwana, umeweza bwana, umechangamsha Insta siku mbili. Lakini ulichokosea kumsemanga tu mtu. Na sisi wanawake tuna roho fulani, tukishalivaa jambo linakuwa kama ndio hivyo. Hapana. Na kwa nini Wema kaongelewa Hamisa mule ndani? Kaongelewa Wema. Mimi nishaongelewagwa jamani, nishachambaga na baadaye. Unachokuja kama ushakaa naye karibu yule haongei kukuinsult for real, anaongea kwa sababu anataka kutrend. Mimi mwenyewe hapa naojiongelesha nyumba yenu hii ni trend. Sababu siongee uongo na sina muda wa uongo. Kama mimi nitarudi jela tu, nikirudi hapo airport mnanikamata saa, lakini sijaongea chochote cha uongo. Mimi msinionee, sina mambo hayo, sina mia. Yaani mtafanya tu mwanangu azidi kutokulipiwa ada, mtamlipia nyinyi. Sijatukana, sitaki matatizo, naongea tu mambo yanaendelea mjini. Mimi sipo. Naona kama mji unanihitaji, judge, nimalize tofauti zenu. Ushauri mfupi kwa dada yangu Wema. Wema, you are very big star. Mimi mwenyewe si kwamba sijawahi kukuvunjia heshima au kukutolea maneno ya ovyo. This time kila mtu atakufuata anakupenda, anajionyesha ARISTOTE kakosea sana. While all those time when you hustle and you tell us jana ndo kwamba ulikuwa unapanda Uber miaka miwili, hakuna mtu alikuwa anajua. Ila sasa kila mtu anataka kujifanyia ndo alikuwa anakurequestia hiyo Uber na Bolt. Yani be you. If you wanted to be private, be that way. If you want to insult au unataka kupata justice, do it. Lakini end of the day, this thing is you. This you is you. Wema umeanza kusemwa miguu, Wema umeanza kusemwa mtoto, Wema ukasemwa mwili, ukakata utumbo, sijui anasemaga, sijui ukafanya surgery, sijui vitu gani. Lakini they never think you're bad, like I mean you're a good person. They always think you're a bad person. They all think like you're after sijui fame. My dear, umezaliwa na nyota, pambana nayo. Hawatoacha. Atatoka ARISTOTE, ataingia Dr. Kumbuka, atatoka ataingia GIGY Money, atatoka GIGY Money ataingia Mashalafu, ataingia. Yaani kila mtu anatamani akishaishiwa trend aje kwako. But you don't have any, and you don't have to put it in bad anger.
You wanted to be famous. Marekani vitu kama hivi vinachukuliwa kama motivation, kama open minded, ila kwetu tuka kesi. Nimesikia leo kafunguliwa kesi. Kashaomba msamaha. Mtu ashajijua, unajua hata sura yake ndio nilikuwa nasema, sura yake yenyewe inaonyesha ARISTOTE kakosea na kajua kosa lake, mimi nimechomoa betri mtu mzima ovyo. Kwa hiyo hivi vitu jamani, nawaomba serikali yangu pia viacheni, kuna muda tunavihitaji pambe, kuna muda hatujui mtu anaendeleaje bila mtu kuja kulopokwa hivyo, nani atajiongelea? Maumivu yanajenga future. If you don't get hurt, my dear, you won't survive, you won't get success, you will be just there. Umenielewa? Sisi watu maarufu hawagombanagi, wanaambiana. ARISTOTE haimbi sawa, aigizi sawa, sio mtu ambaye anene, lakini ni maarufu, ana open mind yake. Mimi hapa nimekuja hapa kwa sababu najisikia namuonea huruma. Najua nyinyi, mimi najua ukishakuwa maarufu unaweza kufanya chochote, lakini end of the days hajafanya kibaya kwamba amefanya. Yeye alikuwa na, yaani yule mwanzo alikuwa anaona anataka ata trend yeye. Sio nyinyi mtamchukulia wewe, yaani kwa sababu ashaongeaga sana huko nyuma, kwa hakujua hii ya leo ita hit different. Hakujua hii ya leo tutaichukulia serious, hakujua kwamba sisi tutakasirika sasa mashabiki zake. So.